Nimeshangaa nasema eti wetu maadamu wamekiri kukosea. Mimi sijasikia wapi ambao wamekiri. Nani kina nani?
Mm.
Wamekiri nini? Eti madamu wameshakiri makosa tugange yajayo. Wamekiri lini? Kwenye nini?
Alokiri ni nani kwanza?
Na wapi?
Ndio tumuulize Mbowe alichokuwa anazungumza.
Anasema jana pale. Yaani
Alafu akasema kwamba mambo haya ambayo tunatakiwa tuyafanye inapaswa sijui yaelekezwe, wanazungumzia masuala ya uchaguzi kwamba sijui zimefanyika vizuri. Hayo mambo yalipaswa yafanyike lini? Yaani yafanyike baada ya uzinduzi wa kampeni au kabla? Na yeye amekiri kwamba alichangia. Amechangia, ameshirikishwa, sijui nini, wametoa maoni yao.
Wakati akiwa mwenyekiti. Wakati akiwa mwenyekiti.
Jana anachokizungumza vilongwa mbali, vitendo mbali, Mungu anajua.
Yaani vitu tofauti kabisa.
Lakini nimalizie mwenyekiti, kwa sababu dakika zako zimekwisha, kwenye lile swala la nani la ulilozungumza kwamba impact yake kwenye
Zimeisha kweli?
Jamii.
akienda Chauma, si ndio? Inategemea umelenga nini. Unajua kuna watu wengine, mimi nilikuwa nawaambia jamani, mbona tunakaa tunadanganyana? Unajua kuna watu wengine wanaanzisha vyama hivi. Sio kusema aende Ikulu jamani.
Hakuna.
Hivi mtu anaanzisha chama chenyewe, mwenyekiti mwenyewe, hata jina lake tu toka nimezaliwa sijawahi kulisikia.
Hakuna.
Jamani.
Eti na yeye ana chama cha siasa.
Kwanza usatuwataja tuwataje.
Unamzungumzia NLD, unamzungumzia nani? Mimi unajua mimi sipindishagi.
Mwacheni, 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 mwacheni.
Yaani
Mimi friji aligandishi. Kwa hiyo unamzungumzia NLD, unamzungumzia TLP, unamzungumzia nani?
Compressor mbovu.
Tunachosema mwenyekiti, kiukweli kabisa,
Compressor haifanyi kazi.
Bana, mimi bado na familia jamani.
kuna vyama vimeanzishwa pale.
Mimi mwenyewe ninayo, nimeoa juzi.
Unasikia? Kuna vyama vimeanzishwa pale.
Haki ya Mungu.
Yaani hawana malengo ya kwenda Ikulu.
Wao wanataka
Chungu nzima, vyama chungu nzima.
Wapate hela.
umaarufu, wanataka umaarufu wapate hela.
Mwenyekiti, naomba na mimi nitoe mtizamo wangu kuhusu Mbowe.
Sasa kama ni kupata umaarufu na kupata hela, hata Chauma unaweza ukapata umaarufu na ukapata hela, ukapata hela.
Na hela vile.
Unaelewa?
Jonas Patrick anasema tumemsema, ehe.
Yaani kama Chauma Mbowe akienda atapata umaarufu na hela.
Atapata hela.
Hapo akienda atapata. Kwa hiyo usiseme atashuka, atakuwa amepanda.
Atapata hela.
Kwa hiyo tunaangalia hela.
Na
Sasa hapo sasa ndo tunakuja kwenye tafsiri ya siasa. Kwa hiyo hata mimi leo kesho naweza nikaingia kwenye siasa as long as nina power ya kwamba watu wananifahamu kupitia kamati, ngoja sasa nikachukue jimbo nijiingizie kipato, sio kwa manufaa ya wananchi. Kwa hiyo tunachokiangalia ni kwa manufaa ya mtu, sio wananchi, si ndio?
Ndio.
Na ndio maana watu wanaacha
Nataka
Kwa tafsiri hiyo.
kazi zao walizozisomea.
ngoja nikupe
Sasa tunaliharibu vipi hilo? Mimi samahani nawakatisha, lakini muda wetu ni kwamba unaisha.
Unajua
Lakini tunalimalizaje hilo? Kwa sababu haitakiwi mwanasiasa atoke mbele. Ni aibu kama taifa, ni aibu kama wanasiasa na vyama vya siasa vyote vingefutwa vikabaki vyama vya siasa viwili, kwa sababu ni aibu mtu.
siasa biashara.
Kwa nini siasa iwe biashara?
Unasikia mwenyekiti,
Kwa nini?
Sasa sikiliza.
Mbona mmehama pale jamani kwenye
unasikia jaji?
No, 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 hii ni hoja ya msingi.
kipindi?
Unasikia jaji? Huyo huyo mwenyekiti wa Chauma kwenye kipindi fulani, nyinyi wote kama ni wafuatiliaji mliona, aliulizwa pale kwamba ehe, mnapokwenda kwenye mikutano inakuwa, asema tunapewa hela.
Tunafuatilia vizuri sana. Ndio. Tunapata hela.
Mnapata hela.
Jamani, na juzi kuna video zilivuja hapa watu wanapeana 20,000.
Akasema kodi ya wananchi mnapewa. Asema tunapewa. Shilingi ngapi? Akasema 300,000, 200,000,
Na wangekuwa watu tusingeenda.
na tunapewa bahasha zile. Kodi za wananchi. Asema ndio. Kwa hiyo hata huyu bwana Mbowe akienda kule, hata kama hataenda Ikulu, lakini hela atapata tu.
Sawa, mwenyekiti, mimi nilikuwa na mtizamo wangu kuhusiana na Mbowe kuzungumzwa zaidi kuliko kilichotokea siku ya jana.
Karibu.
Mimi binafsi naweza nikasema kwamba anapenda ama anafurahishwa na hali hiyo, kwa sababu hata kwenye Biblia kuna mfano mmoja nimewahi kuona wanafunzi wa Yesu, nafikiri walimfuata Yesu wakamwambia, Bwana, sema neno moja tu tuweze kupona. Unaona, kwa maana kwamba angekuwa ameshazungumza mpaka sasa hivi angekuwa amewatoa watu katika ile sintofahamu kwamba yeye ni wa moto, ni wa baridi ama ni vuguvugu. Kusingekuwa kuna mshangao wa kiasi hicho. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni yeye mwenyewe ndo ana entertain hivyo vitu, labda pengine tusubiri huo tarehe 3 tumuone kwamba ataelekea wapi. Tukaachana nayo madukuduku.
Mimi nafuata uzalendo kama mwandishi wa habari, mtangazaji, napenda sana kuitetea taifa langu kwanza kabla ya mambo mengine yote. Yaani hata kama ni kitu gani, lakini nitatanguliza taifa langu kwanza. Binafsi kama kamati, jana nilitoa ushauri na leo natoa ushauri mwingine pia. Nashauri kwa wenye mamlaka na wanasiasa wenyewe, tuache kutanguliza matumbo yetu. Tunajua tuna familia, ni kitu ambacho hakikimbiliki, tuna familia, tuna nini, lakini usikimbilie masuala ya kuwa mbunge waziri, sijui ili yani kuwa mbunge ukachaguliwa kuwa waziri, sijui mwenyekiti wa chama fulani, ili uweze kushibisha tumbo lako na familia yako. Hiyo ni aibu kubwa sana.
Wewe ndio umesema kama aibu.
No, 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 no. Tuzungumze kama taifa, tusizungumze kwa ndio maana nikasema wewe una familia?
Wamekwambia wanaona aibu. Ni nani? Na kila mtu anao familia, kuna mtu anatoka kwenye umbo wapi?
Mzee wangu familia hauna?
Nayo familia, lakini hilo jambo mwenyekiti, ndio maana unaona watu wanahama. Hawa wa Chadema hawa hawatashiriki uchaguzi.
Wanahama kwa nini?
Tumbo langu lile nataka niende kule, niende kule.
Tumbo. Sasa kwa nini yani mpaka wanajiunga na Chadema? Ulifuata misingi, si ndio, ya Chadema? Au kufuata ulaji, ulifuata misingi ya chama kwamba sisi tunatakiwa tupeleke kitu fulani kwa wewe. Umeingia CCM, umefuata misingi ya Chama cha Mapinduzi, ukufuata tumbo lako kwamba mimi natakiwa niende CCM nikawe mbunge.
Wengi ni tumbo tu,
Sasa kwa nini
Hao wazalendo
ndio
unakimbilia wewe
siku hizi hawapo eh?
kweli.
tumbo? Ndo hawa
Wazalendo wako wachache sana, wako wachache sana wazalendo.
Hao wazalendo siku hizi hawapo Godmuya. Wewe ongea tu.
tungekuwa tunaruhusiwa kutukana mimi ningetukana.
Kijana mzalendo.
Hapo wameshatukana tayari.
Tayari hapo. Unasikia mwenyekiti?
Jiruhusu, jiruhusu.
Unasikia mwenyekiti?
Hamna, wanatukwaza.
Rungu la kwako peke yako.
Wengi sana.
Kwa nini ukimbilie tumbo lako?
Wengi ni tumbo lao, wanakimbilia tumbo lao.
Unajua hapa mjini tuna enjoy kwa sababu tunakutana wote. Umekutana na Epi kapendeza, ananukia, hata kama ana mia fresh ndo usiseme.
Unajua
Lakini kuna watu wako vijijini kule wanapitia tabu.
Labda mwenye
Master alikuwa anaelezea hapa, samahani, Master alikuwa anaelezea pale, anaelezea wale watu wa kusini. Unakuta mbibi kizee atabeba
Hawajatuliwa ndoo kule.
Na swala la barabara ndo kilio chake.
ndoo kilomita 5 akapata maji. Kilomita 1 ni ngumu, kilomita 5 atafuta maji. Sasa ndio hicho tunachokizungumza, kwa nini tuendekeze hayo mambo?
Kilomita 10.
Ndio maana nikasema hapa, kwa sababu ukilalamika uwe na solution. Tunapomzungumzia msajili wa vyama vya siasa, huyu natakiwa afahamu malengo ya hawa. Tuweke hata limitation kuhama chama. Ukihama chama usihame tu kwa sababu ya muda fulani. Tuweke hata limitation kama ilivyo kwenye kuanzisha chama cha siasa. Mtu akianzisha chama cha siasa sasa hivi ni ngumu kuingia kwenye uchaguzi, si ndio?
Ndio.
Tuweke hivyo, mtu akihama chama fulani wa uchaguzi akome, aende kwake akalime kule, asiende kwenye uchaguzi, kwa sababu watu wanakimbilia matumbo yao.
Mwaka ule bwana asigombee mwaka huo. Mwaka huo. Ndio.
Sasa hili linakuja kwa msajili pamoja na serikali na mamlaka kiujumla.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote, popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.